Ambapo kulikuwa na zile tuzo za mchezaji bora wa mwaka za ambazo zinatolewa na chama cha wachezaji soka wa kulipwa kule nchini Uingereza, yani Professional Football Association.
Mhm.
Imemwendea Phil Foden. Phil Foden wa Manchester City ndio ambaye kwamba ameweza kushinda hiyo tuzo, na kama tunavyojua Phil Foden amekuwa na mchango mkubwa sana katika kambi ya klabu ya Manchester City. Ameisaidia City kushinda ubingwa wa ligi kuu ya Premier nchini Uingereza msimu jana pale, lakini hata vile vile Cole Palmer pia ameshinda tuzo ya mchezaji bora mchanga kwenye hiyo tuzo ya hicho chama ameweza kushinda tuzo ya mchezaji bora mchanga pia. Ndio amekuwa na mchango mkubwa katika kambi ya Chelsea akisaidia Chelsea kufikia pale ambapo kwamba ilifika.
Mm.
Ndio haijafanya vizuri vile, lakini katika ule ufanisi ambao umeonekana, yeye amekuwa na mchango mkubwa sana pale katika kambi ya klabu ya Chelsea.
Angaankaa.
So hizo ndo tuzo ambazo zimeweza kutolewa.
Mm.
Taarifa nyingine ni kuhusiana na Raheem Sterling. Chelsea, kile ambacho walimfanyia John Terry ndio ambacho pia wanamfanyia Sterling sasa hivi. Wakati wamekutumia mpaka wameona sasa hivi wamekuchoka, hawana haja na wewe, wanakutupa kama tamara bovu tu.
Mm.
Sasa hivi Raheem Sterling kwa mechi ya pili mfululizo, mechi ya ligi alikosa, sasa hivi mechi ya pili pia ameachwa nje ya kikosi kile ambacho kwamba kilikuwa kinacheza na Servette ya kule nchini Uswizi kwenye mechi ya Conference League. Mkufunzi Enzo Maresca ameweza kumwacha nje tena, hayuko hata katika bench. Na mechi ya kwanza dhidi ya Manchester City pia alifanywa hivyo hivyo.
Mm.
Alifanywa hivyo hivyo.
So
So wale jamani kama ambaye sasa hivi hawamuhitaji tena pale Stamford Bridge.
Sasa si wamuuze basi,
no, tuacheni kubambanya maneno. What does he have to offer?
basi wamwachilie,
Ana chochote kwenye saa na nani anamtaka?
si apelekwe aende wenzake Warabuni, Warabuni.
Hu apelekwe wapi? Ni watu wamtake. No, ukiona mtu hatakiwi hana maana, yule aliisha. You see, kwanza hizi vitu hata hazikuanza ati hapa, zilianza msimu jana.
Ah,
Kocha aliyekuweko alikuwa anamtumia, sasa alikuwa anamtoa benchi.
Yeah.
Raheem Sterling, ukiona Pep ana desturi ya kufukuza wachezaji, lakini ukiona Pep ameridhia uende
iangalie
wewe jikisi. Na hiki cha huyu anaitwaje huyu, umemwita nani?
Sterling.
Kitamfuata yule Martinelli.
but
Nimemwambia polepole huyu jana.
si alimwachilia yule dogo na ni mzuri tu, Cole Palmer.
Nani? Cole Palmer. Cole Palmer alikuwa hana namba.
Alikuwa hapati namba. Alvarez pia the same.
Alafu unajua ukiforce kwa Pep, ukiforce atakwambia nenda. Wewe angalia ameleta nani? Savi what?
Savinho.
Savinho.
Anapiga boli. Yaani si ati okay, unataka kwenda paondoke. Na hichi kitu nasema hapa leo, hicho kitu kitamfuata yule Martinelli. Asipojiangalia atakuwa Raheem Sterling.
Martinelli amekuwa bonzo by the way.
You see, I'm telling you mapema tu.
Watu wa Arsenal mtusome,
Atakuwa huyo.
tusomee tu.
Raheem Sterling mambo yake yalienda, alianzia yalienda.
Martinelli amekuwa ovyo. Martinelli, he's just a runner in the field.
Decision making hakuna. Na hicho ndicho ambacho alikuwa anakifanya Raheem Sterling msimu jana.
Anakimbiaga yule mtoto yule ni pikipiki posta, anakimbia, lakini anakimbia kufanya nini?
Kwa hivyo yule tunaweza mpeleka Olimpiki.
Yule aende atashinda. Yule ashinda na kina Faith Kipyegon.
Anashinda 100 meter.
Martinelli atashinda.
100 meter.
Ya 100 meter yule anakaa sprinter tu.
Okay.
So mi naomba turudi, unajua mmepita mbio kwenye hii squad ya PFA.
Yeah.
Raya, Saliba, Van Dijk, Magalhaes, Walker, Rodri, Rice, Odegaard, Haaland, Foden, Watkins,
Wengi wa wapo umetaja tu Arsenal, umetaja Man City, umetaja na Watkins mmoja tu Aston Villa.
Aston Villa.
Eh? Hivyo.
Mmekubaliana nayo hii squad?
Hiyo squad.
Unajua
Sasa sio kubaliana nayo lakini sasa basi tufanyeje lakini?
watu hapa wanashangaza, manake huko nyuma kuna Saliba, Van Dijk, Magalhaes, Walker.
Van Dijk wa Liverpool. Eh?
So hapo unamchukua Saliba na Van Dijk wanacheza center half. Magalhaes na Walker. Hapa kuna mmoja ambaye na sijui kama mtanielewa. Magalhaes ni center half. Van Dijk ni center half. Saliba ni center half. Walker anachezaga pembeni. Huyo mtu mwingine wa kucheza pembeni yuko wapi? Hata mkaniambia kwamba atacheza, mtakuja mniambia atacheza 3.
Anaweza labda tuseme Lakini hapa sasa nasema Saliba utakwenda.
Aha. Ehe, tuendelee ama niache?
Manake hapa
Muda ndo utakufanya wewe uache. Muda.
Ili hawa wachezaji sidhani kama walipiga kura.
Wamebandikwa bandikwa.
Manzee bwana we.
Si kama bandikwa bandikwa useme tu basi wamebandikwa bandikwa, wamepewa.
Ni kura walipiga.
Eti team of the year na wachezaji watano wa Arsenal.
Team of the year.
Ninakubali kabisa Magalhaes, Saliba, Raya good. Odegaard good. Rice good. Basi mbona hapana Ben White?
Basi hata sisi, basi hata mchezaji mmoja.
Ah, nyinyi nanyi
Basi hata mchezaji mmoja tu.
Angalau watu, angalau Fernandes. Angalau Bruno.
Hata kama Bruno Fernandes.
Sisi angalau tuweke huyo Palmer tu, huyo Palmer tu.
Chenye amefanya.
Angalia. Odegaard na Foden. Surely.
Angalia.
Yani Odegaard na Foden.
Msikilizaji, mimi nimeondoka. Wakwende zao na hizo tuzo zao
Surely. Yani nyinyi nanyi pia mna ndoto. Odegaard na Foden surely.
Basi hata kama
Foden, huyu Odegaard alitengeneza nafasi nyingi bara Europa.
Saa 5 rudi.
Foden amefunga mabao mengi.